Ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karibuni tuweze kuendelea kujifunza pamoja kuhusiana na mandhari au mazingira ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo leo tutaendelea kuangalia Injili kama ilivyoandikwa na Luka kwa kusoma ile sura ya 2 aya ya 8 mpaka ya 20. Tunaona kwamba wachungaji waliokuja kumwabudu mtoto Yesu wamekuwa wakiheshimiwa na kutazamwa na Wakristo wengi wanaoonyesha kuwa ni alama ya unyenyekevu na utii na wenye moyo wa kujitolea. Licha ya kudharauliwa na licha ya kuchukuliwa kama tabaka la chini au tabaka lisilofaa, bado Mungu kwa upendo mkubwa aliweza kuwachagua wachungaji kuwa wa kwanza kumshuhudia Kristo, kuwa wa kwanza kuwa mashuhuda wa kuitangaza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hapa tunajifunza ya kwamba Mungu huwaita hata walio maskini au watu wa tabaka la chini kuweza kumshuhudia. Kwa hiyo mtu yeyote, uwe ni tajiri, uwe ni maskini, uwe ni mtu wa tabaka la chini, usijione mnyonge. Bado Mungu kwa nafasi yake anakuita hata wewe uweze kumshuhudia kwa watu wote katika maisha yako. Katika karne ya kwanza tunaona kwamba kondoo walikuwa na matumizi mengi sana, maana kondoo walitumika pia kutoa sufu ambayo ilitumika kuweza kufuma nguo. Vile vile kondoo waliweza kutumika kuwa sehemu ya kama kitoweo katika majumbani. Vile vile kondoo waliweza kutumika kuwa sehemu ya sadaka ya kuteketezwa ambayo ilikuwa wakichinjwa kama sehemu ya sadaka ya kuteketezwa iliyokuwa ikitolewa hekaluni. Japo kondoo walikuwa na umuhimu mkubwa sana kwa jamii ya Waisraeli, lakini bado watu hawa ambao ni wachungaji ambao walikuwa wakichunga hawa kondoo walikuwa na umuhimu mkubwa sana katika matumizi ya hekalu, walikuwa na umuhimu mkubwa sana katika kutoa sadaka za kuteketezwa kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Bado watu hawa waliokuwa wakifanya kazi ya kuchunga kondoo waliokuwa na umuhimu, wao walionekana si chochote, wao walionekana kupuuzwa, wao walionekana kuwa ni watu ambao ni wa hadhi ya chini sana ukiwalinganisha na watu wengine kama vile Mafarisayo, walimu wa sheria na Masadukayo. Wao kwa sehemu kubwa jamii ilionekana kuwaheshimu na kuwachukulia kama watu wa hadhi ya juu sana. Mfano tunamuona Abrahamu, Isaka, Yakobo na Daudi. Japo jamii haikuwa inawaheshimu wachungaji, lakini bado Mungu kwa upekee mkubwa aliwachagua wachungaji kuwa mashuhuda wa kumtangaza Kristo baada ya kuwa amezaliwa. Tunaona kwamba pia kadri ya mwinjili Luka anavyoeleza, kusoma Luka sura ya 2 aya ya 12, mwinjili Luka, malaika aliwaeleza wachungaji namna watakavyoweza kumtambua mtoto Yesu aliyezaliwa kwa urahisi zaidi. Maana kirejea kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 12, mwinjili Luka anaeleza, na hiki kitakuwa kitambulisho kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto na amelazwa holini. Kweli ilikuwa ni jambo la kufurahisha kumkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, lisingekuwa jambo la kushangaza, ila kumkuta amelazwa holini, mahali ambapo wanalala wanyama, mahali ambapo wanyama wanakula, mahali ambapo wanaishi wanyama, hakika lilikuwa ni jambo la kushangaza, na hakika lilikuwa ni jambo la kiutukufu la kuona namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu kwa upendo wake amejishusha kufikia katika hatua ya kuja kutukomboa kwa kuzaliwa katika hori la kulala wanyama. Baada ya kuwa wamepata habari hizi, tunaona ya kwamba wachungaji waliamua kuondoka na kuacha kila kitu usiku huo kwenda kumtafuta mkombozi, kwenda kumtafuta Kristo ambaye amezaliwa. Halikuwa jambo rahisi kama ambavyo tunaweza tukafikiria, pengine walifika tu, waliondoka tu na kufika na kumkuta mtoto Yesu amezaliwa kwa urahisi. Maana tukumbuke ya kwamba katika miji ya kale teknolojia tulionayo leo haikuwa teknolojia kama ya kipindi hicho, maana hakukuwa mitaa, haikuwa na majina kama ambavyo inakuwa rahisi kwetu sisi kuitambua mitaa yetu. Pia via teknolojia hakukuwa na Google location au hakukuwa na Google Map ya kusema kwamba pengine wali Google na kuweza kufika mahali alipozaliwa Yesu Kristo kwa urahisi zaidi. Pengine kwa sababu waliweza kupewa habari hizi njema na malaika, na hawakusita, wakaondoka usiku huo huo, wakitangatanga usiku huo, pengine hata walijikwaa kwenye visiki, walianguka, lakini walikuwa na shauku ya kuona huyu Kristo aliyetabiriwa miaka mingi kwa njia ya manabii kwamba atazaliwa, wanataka walienda usiku huo huo na kwenda kushuhudia bila kujali mvua pengine iliwanyeshea, bila kujali pengine watakutana na kitu gani au kizuizi gani, bila kujali watafikaje. Lakini tunaona kwamba utukufu wa Mungu ulioongoza na mpaka ukaweza kufika mahali alipozaliwa Yesu Kristo na kumshuhudia na kuwa wa kwanza kutangaza habari njema za wokovu kwa watu wote. Na wengi walishangaa na wengi walifurahishwa kutokana na hizi habari walizozitangaza wachungaji kuhusiana na kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Pia wachungaji hawa wanatugusa pia sisi, pengine kwa unyonge wetu tunaweza tukajiona tu wanyonge, pengine kwa kuwa na vipato vidogo, wengine kutokuwa na elimu kubwa, wengine kuwa na hali fulani ya kujihisi wanyonge au hali fulani ya kujihisi kudharauliwa katika jamii. Lakini bado kwa upendo mkubwa, kama ambavyo wachungaji wanatufundisha, Mungu humuita kila anayekuwa amependezwa naye kwa namna anavyotaka amtumie yeye. Jambo kubwa kwetu sisi siku zote ni kuendelea kujitafakari na kuyatafakari maisha yetu na kumruhusu Mungu aweze kututumia kadri apendavyo yeye, kama ambavyo aliweza kuwatumia au kuwafanya au wachungaji kuwa wa kwanza kushuhudia habari za kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo na kuwa wa kwanza kuitangaza Injili ya Kristo. Baada ya kutizama habari hizi njema kuhusiana na wachungaji na nafasi yao jinsi ilivyokuwa na namna ambavyo waliweza kuhangaika usiku huo kwenda kumshuhudia Kristo aliyezaliwa, katika kipindi kijacho au katika mwendelezo wa kufafanua hii sura ya pili ya kitabu hiki cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka kuhusiana na habari za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tutaendelea kuangalia kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo au kwa nini mtoto Yesu alipozaliwa alivikwa nguo za kitoto. Asanteni sana na Mungu awabariki.